Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kabla hatujaanza. Mwenyezi Mungu, tunapenda kushukuru na kuinua jina lako. Tunasema ni asante Mfalme kwa sana majira kama haya. Asante Bwana kwa pumzi, asante kwa uhai, asante tena kwa nguvu ambazo umeweza kutupatia. Asante Jehova, tunakualika Bwana tunapotafakari neno lako, tunaomba Mfalme ukaweze kutusaidia. Tunaomba haya tukiamini utaenda kutenda kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Andrew Mcharo, ni lay reader wa kanisa letu hili la ACK Mdangenyi. Basi siku ya leo napenda tukaweze kushirikiana neno kutoka kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa pili kuanzia mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Timotheo wa pili sura ya pili kuanzia kifungu cha 20 hadi cha 22. Kinasema hivi: basi katika nyumba kubwa hivi vimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina. Basi ikiwa mtu atajitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukatafute haki na amani na upendo na amani pamoja na wale wamtafutao Bwana kwa moyo safi. Bwana Yesu asifiwe tena. Tujaribu kupatia ama tupatie neno hili kichwa, mtendakazi aliyekubaliwa na Mungu. Tunaona hapa ya kwamba neno linatuambia kwamba linazingatia sana chombo. Ni kweli kwamba tukiangalia katika nyumba hii yetu ama tukiangalia katika hili kanisa letu, ni kweli kwamba kuna vyombo mbalimbali. Kuna vingine vimetengenezwa na mbao, kuna vingine vimetengenezwa na plastiki, lakini haswa hapa tunaangalia chombo ambacho ni Mkristo. Mkristo ambaye anakuja kanisani kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa tena tunaangalia kwamba tunaona chombo hapa, tunaangalia mimi na wewe Mkristo ambaye mara nyingi tunaabudu Mungu. Tena sisi ni chombo ambacho kimejaa heshima, maana Mungu mwenyewe hutusafisha na kutufanya kuwa wanawake kwa kusafisha njia zetu na kutufanya kuonekana kuwa wanawake. Basi tuangalie mtenda kazi wa Mungu anapaswa kuzingatia nini? Tuzingatie ile aya ya 22 ambayo inasema hivi: lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukatafute haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamtafutao Bwana kwa moyo safi. Jambo la kwanza ambalo tunaona hapa, tunaona kwamba kuweza kutafuta haki. Kutafuta haki ni kufanya nini? Tutaweza kutumia mfano huu mmoja ya kwamba labda uko pale nje unaweza kukaa na kufanya kazi ama umeajiriwa. Hiyo inaonyesha picha nzuri ya kwamba unajitafutia nini? Unajitafutia haki kwa sababu ya yale mapato yako ambayo unapata. Na tunaona ya kwamba pia unapokuwa mtu wa kujitolea na kutafuta haki, basi hata Mungu mwenyewe atabariki kazi ya mikono yako. Kitu cha pili tunaona ni kwamba unapozingatia elimu, haswa kama wewe ni mwanafunzi ama ni mtu mzima, unapozingatia elimu, unaposoma kwa bidii, unatengeneza maisha yako ya baadaye. Inakufanya kwamba unakuwa mtu ambaye unatafuta haki yako kwa njia nzuri. Jambo la pili tunaona ya kwamba ni kuwa na imani. Inatupasa sisi wa Kristo tunapoomba ni vizuri kuwa na imani.
Wakati unaponyenyekea mbele za Mungu ni vizuri kuwa na imani. Kuwa na imani ni kwamba ni kuwa na matarajio kwamba imani hii ninayoomba nayo kwamba naamini siku moja Mungu ataweza kunitendea. Licha ya changamoto pengine labda za magonjwa, umeathirika hivi na vile, janga hili la korona, lakini ni vizuri ukaweze kuwa na imani na Mungu wetu ni mwaminifu, ataweza kukutendea. Jambo la tatu tunaloliona hapo ni upendo. Ni vyema kuzingatia upendo sisi kwa sisi. Hata ukiwa na jirani kule nje, haijalishi ni maneno mangapi ambayo labda wataweza kukusema ama wataweza kukuongea vipi. Labda ni matatizo unapitia, watasema oh, fulani iko hivi na hivi, lakini ni vizuri kuzingatia upendo. Upendo huonyesha ishara ya kwamba mtu unamjali. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kuonyesha upendo sisi kwa sisi. Jambo la nne ambalo tunaliona hapo ni kwamba ni amani. Unapokuwa na amani moyoni mwako, hutaona majaribu, maana Mungu atakuwa anakutetea. Mungu atakuwa anakutendea kwa kila jambo. Na tunapokaribisha Yesu katika maisha yetu na Yesu kumweka ndani ya mioyo yetu, basi ni imani yangu ya kwamba Mungu ataenda kukutendea na usiwe na wasiwasi na jambo lolote, maana Mungu analo jibu katika maisha yako. Ya kwamba wapendwa, tuweze kuzingatia maneno hayo na Mungu wetu ataweza kutubariki. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunasema ni asante. Tunashukuru Bwana kwa sababu utaenda kututendea. Mungu utaweza kututetea Bwana. Asante Bwana kwa sababu utaenda kutufanya tukaweze kuwa ni vyombo ama tutaweza kuwa chombo cha kuleta heshima katika nyumba yako, hata katika na jamii zetu. Tusaidie Mungu tukaweze kuwa na watu wa kupenda amani, watu wa kupenda maridhiano, mfalme wa ajabu. Asante Bwana Yesu kwa ajili utaenda kutenda hayo yote kwa Yesu Kristo Bwana wetu.